Hivi unajua ni kwa nini Yesu hakuwa na wanafunzi wa kike? Alikuwa anaongozana na masera. Mimi nikamwambia kwa nini Yesu alikuwa anajua kabisa kwamba unajua wanawake anaweza kawa ana kabati zima la nguo. Na kwambia yani sioni nguo ya kuvaa kabisa yani. Sijui hata nitavaa nini. Kwa hiyo Yesu aliona yeye kutua wewe na masera kwa sababu wanawake kama angekuwa nao kwenye platform. Wabe, jamani jana tumeenda Kapernaumu nimevaa gauni hilo hilo. Leo tunaenda Galilaya tena nimevaa gauni hilo hilo. Jamani sijapenda Mwokozi, sijapenda.
Mwokozi tena.
Mwokozi sijapenda. Haujatupa hela ya viatu vingine.
Mm.
Yaani jamani tunazurura tu hivi afu milima jamani milima.
Sasa milima hii kila siku na hizi sendo tutatoboa kweli?
Na hizi tendo akaona hapana, lakini akiwa na masela wale kina Petro, wewe wanangu we Kapernaumu watu wanakula kanzu wanakula sendo moto.
Wanaliamsha.
Lakini jamani si nini? Oh, watu wanatupia kanzu wakishapitia ile vitani vyao hapa. Chombo kwa
Hawana
Wanawake wasubiri
hewa.
habari.
waoge.
Petro anachohakikisha tu panga lake liko hapa, sababu Petro mtu wa mazuna. Anataka panga lake liko hapa. Lakini wanawake siku jamani hamna, tupumzike kidogo, wengine bado hatujafanya nails, yani bado vizuri. Huwezi kuonekana mbele za watu yani juu ya mlima Galilaya na hivi yani kope hazijakaa watu.
Mademo zamani kwa kuna nails. Sijaoga.
Sasa Yesu akaona injili itachelewa. Umeona bwana?
Usafiri vipi usafiri?
Jamani kila siku ni mipunda. Kwa sababu malalamiko angekuwa mengi.
Kwa hiyo akaona bwana ndemena.
Akaona hapana, ngoja niwe na masera tupu.
Eh.
Kwamba wewe wanangu Galilaya fresh watu wanakunguta kanzu nini na moto.
Si ndio sasa aliamsha.